Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni siku ya Sabasaba kama tunavyofahamu kwamba siku hii ya Sabasaba miaka yote waga ni siku fulani vya maonyesho ya kibiashara ya taifa kitaifa, unaona.
Yeah.
So leo hii bwana, watu wenye biashara zao tofauti tofauti wanajitokeza pale Dar es Salaam au hapa Dar es Salaam kujitangaza kwa watu na kuuza bidhaa zao, unajua. So of course ni watu wengi ambao wamejitokeza kwenye viwanja vya Sabasaba leo hii, na tuliona pale kuna mastaa wengi siku za nyuma, siku 3, 4, 5 zilizopita, unaona tayari walikuwa wameshajiandaa kwa hii siku.
Yeah, ni kama siku 4 hivi walikuwepo.
Tulimwona Jacqueline Wolper ambaye leo tunaenda kumzungumzia na ameibua gumzo kubwa sana ye pamoja na Harmonize. Vile vile tumemwona Irene Uwoya alikuwepo, na tunafahamu kwamba Irene Uwoya aga na baa yake, so ile baa yake yote pia akaihamishia pale. Na juzi alikuwa anafanya interview akina Juma Nature, akina nani, mastaa wengi wako kwenye ile baa yake wanapiga mvinyo pale.
Sana.
Unaona waigizaji tofauti tofauti wako pale, na tulimwona pia hata Aunty Ezekiel ambaye pia sasa hivi tena tutaenda kumgusia kidogo penzi lake pamoja na Kusa, kwa sababu yametokea tena mengi tunataka tukujuze. So naye pia yuko pale ana lipstick na nini na vitu kama vile. So of course kuna mastaa wengi sana, tukisema tuwataje hapa tutawamaliza. Sasa kitu kimoja ambacho kimeweza pia leo kutokea na kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Harmonize ameamua kuibuka pale viwanja vya Sabasaba na amezua gumzo kwa sababu kitu ambacho amekifanya kimesababisha watu wengi design kama waweze kutaharuki kwamba he damu huyu Harmonize huyu mbona ni nyayo zile zile ambazo Mondi alizipitia kipindi kile cha nyuma hadi sasa hivi, unaona.
Saba saba. Kweli.
So design kama mwamba anatembelea mle mle, unaona. Kuna kipindi cha nyuma kidogo, kipindi ametoa ngoma yake ya Bedroom, kuna scandal hizi ambazo ziliweza kutrendi kwamba Harmonize bwana anatoka na video vixen kwenye ule wimbo ambaye anaitwa Nicole, unaona.
Yeah. Nicole.
Sasa yule Nicole bwana design kama alikuwa anamchukua Harmonize na amemchukua Harmonize, amekaa naye wiki nzima ndani. Harmonize anakula bata mapochopocho hapa na pale nini, si unajua zile.
Yeah.
Lakini ikumbuke kwamba Harmonize ana mke ambaye ni Sara. So Sara design kama alipaniki na akaenda kuwakamata ugoni, unaona. So watu wengi design kama wakupenda hicho kitu, alikuwa anamshauri Harmonize, Harmonize tulia, mbona Sara anakupenda, mbona Sara anakupa pesa, anakuweka mjini. Leo Harmonize, ndio maana hata maneno ya Karima Story pamoja na Juma Lokole wanasema kwamba Harmonize ana pesa, lakini zile pesa sio zake, zile pesa ni za Sara, unaona.
Ni za mwanamke.
Sara kwao bwana yuko vizuri, ni mwanadada ambaye kidogo kiuchumi hauwezi ukamwambia chochote.
Kweli.
Kwa hiyo Harmonize walianza watu kumlaumu sana baada ya kusemekana kwamba kuna skendo za yeye kutoka na mwanadada Nicole, unaona. Lakini leo tena ameweza tena kuibuka na kitu kingine ambacho design kama mashabiki wameanza kumuita tena Sara. Sara uko wapi? Sara vipi? Kwa sababu jamaa ameenda pale kwenye viwanja vya Sabasaba na ameingia kwenye kile kibanda ambacho Wolper Stylish yuko pale na vitenge vyake na nini, si unajua tena Wolper ana biashara vitenge.
Yeah.
Ameingia mre akiwa yeye pamoja na Ibra, unaona, na mabodyguard na crew yote kama nini ya Konde Gang, alafu design kama wakaonekana wana kiss yeye pamoja na Wolper.
Crew yake na walinzi wake. Unajua kwanza pale, unajua pale kuingia kwanza akachukua attention ya watu.
Wana kiss yani kubwa sana kweli.
Harmonize ana jina kubwa sana. Harmonize kwa sasa, yani tunaposema anapotokea somewhere lazima take attention ya watu.
Kweli.
Na alipoingia pale watu kidogo wakawa vile wamejalia ile banda la Wolper. Ya watu wakawa wamejaa sasa pale.
Wametaharuki fulani hivi.
Unajua wamekuwa wengi na makamera akawa mengi akazidi pale.
Makamera kama yote.
Baadaye Harmonize akawa amenyanyuka sababu wale mabodyguard walikuwa wanafukuza watu. Baadaye Harmonize akawa amenyanyuka akaenda kumkumbatia Jacqueline na kumkisi. Sasa hii issue karudi, nikakumbuka issue moja ambayo ashawahi kuifanya Diamond kwa Wema Sepetu kipindi bado yupo na Zari.
Yeah.
Akawa ametoka Diamond akaenda kwenye Wema ndo alikuja kwenye party.
Kweli.
Unaona, baadaye akawa amekisi. Baada ya kukisi Zari kile kitu alikiona. Umeona? Sasa Harmonize
Na ndo hata kipindi ameenda BBC alikizungumzia hicho kitu Zari kwamba bwana, yani mimi niko na mwanaume alafu mwanaume anaenda na kisi tu ovyo ovyo, yani watu maeksi, unaona.
alikizungumzia Harmonize na ex wake. Unajua bora hata awe msichana mwingine tofauti. Unajua Unaweza kusema bana, anaweza kusema huyu ni shabiki wake, lakini unajua sasa huyu hapo Wolper ashaikuwa na Harmonize. Alafu wanakutana.
Maana kile kisi kila mota, yani kila mmoja pale anaifeel.
Yeah, alafu kibaya zaidi umefunga safari, umeenda kule, umeenda kufanyeje? Umeona? Hatujui ameenda kufanyeje, labda ameenda kununua vitenge, hatujui. Kwa kafunga safari kaenda kule. Mimi naamini hata mke wake kama yupo nyumbani anaangalia mtandao, ameingia mtandaoni ameona hizo posti za wamekumbatiana na ex wake na wanakisi.
Kweli.
Je, hiyo ni picha gani sasa? Inaweza tunachukua labda ni normal thing, lakini hiyo ni picha gani sasa ambayo inakuja kwa mke wake, anaichukuliaje?
Maana sasa hivi Sara wanamtagi kweli yani.
Sana. Alafu unaweza kufikiria kwamba Harmonize bana anachokifanya sio poa. Umeona, kwa sababu ndo huyo huyo ambaye anamsema kwamba ni mwanamke ambaye ashawahi kumuumiza na akamtungia baadhi ya nyimbo, na juzi kati katoa ule wimbo wa Nishazoea na akaelezea kwamba huyo mwanamke kidogo nilikuwa nampenda lakini si nishasahau.
Kweli.
Kwa hiyo inaonekana kabisa mwanamke fulani ambaye alikuwa anampenda na alikuwa anamuumiza. Sasa anampenda kikweli.
Na huenda hadi sasa hivi sasa kutokana na haya mapicha picha sasa inaonekana kabisa kwamba jamaa anampenda bado.
Yeah. Bado anampenda kwa sababu hata ile nilikuwa ameingia live anaanza kuongea kwamba em niambie kale kabwana kako ambako akana ndevu kale si ni vitu kama vile.
Yankila alikuwa.
Ya, afu ni niite basi kalivyokuwa nitaga ile laji, niite, unajua ni utale kwa maana yake Harmonize alikuwa anampenda sana Wolper. Ndio maana hata kipindi kile ka Chidi Designer amefunga naye amemvisha pete. Hakuongea kitu chochote, ila baada sasa ya kuwa wameachana Harmonize ndo akaanza kuongea yupo single huyo si ni nini, umchukue Ibra, uchukue huyo mwanamke yupo single. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye bado anamuelewa, huenda bado anamuelewa, ndio maana mpaka leo hii anaonekana hapo na ipo na kiss. Umeona? Lakini hiyo issue sio nzuri kiukweli, sio nzuri maana
Mwisho siku atemwe sasa tena Harmonize pesa zote zitembee.
Alafu sasa yule ni msanii. Kuna mtu mmoja nimeona comment anasema kwamba unajua msanii, unapokuwa msanii haitaki ujiweke hivyo, yani kila sehemu upo, yani kwenye matukio ya ovyo ovyo upo, yani unajua usanii wako sawa unaweza kaenda, lakini uende kwa special events. Unaona? Hata ndio maana kibuka tu sehemu, unajua pale Sabasaba watu ni wengi sana.
Sio kibuka ibuka tu.
Ndio maana nakwambia hivi kidogo wewe ukiwa msanii, ili utunze ustaa wako, watu wasikuzoezoe kivile. Kidogo utakuwa maintain sasa kubaki nyumbani kama issue sio za maana sana.
Kweli. Kweli.
Kama kuna mtu unaenda kununua nguo basi unaweza kumwagiza hata mtu akaenda, unaenda akaenda kuchukulia mzigo akaenda nyumbani.
Kweli. Alafu mwamba design kama alikuwa amekaa kabisa akainuka akamkiss.
Alikuwa amekaa akaenda akamkumbatia, akakisi. Sasa sijaelewa, yani sielewi ama picha picha inakuaje, unaona?
Na Sara bwana waga sasa hivi nishamjua yule mdada ni short temper sana.
Kweli.
Yaani akiona vile design kama anaweza kamaindi.
Sasa lazima mind, unajua.
Anaweza kamaindi. Alafu design kama Harmonize ameshamuona mwanamke yule anaga hizo issue kwa design kama anapita naye sana.
Yaani
Mwisho wa siku mwanamke sasa
huenda inafikia point anachoka.
anaweza akavumilia akavumilia, mwisho wa siku akachoka akaondoka. Harmonize utatamani kurudi WCB mzee baba. Sipokuwa makini kama kweli akina Juma Lokole akina Karima Story wako sahihi kwamba Harmonize bwana pesa zako nyingi ni za yule mwanamke. Takiwa kuwa makini bwana. Sije ukapoteza, but wanasema huwezi kujua kitu, huwezi ukajua thamani ya kitu ulichonacho mpaka kipotee, mpaka ukipoteze.
Unajua sometimes sisi pakukipoteza.
So kwa huku nyuma tunaona msaada mkubwa ambao Sara anakupatia. So kwa namna moja au nyingine akishatoweka ndugu yangu WCB Wasafi inaweza kukuhusu tena.
Unajua sisi wanaume sometimes tuna tatizo moja. Tukiona mwanamke anakupenda sana, unaanza kuhisi kwamba huyu hawezi kaenda popote, unajua? Huyu hawezi kaenda, nishafanya makosa mengi lakini hawezi akaenda, ananipenda sana.
Kweli.
Hapana. Ipo point itafikia hatua yule mwanamke atachoka, atasema sisi nimekuvumilia sana baba.
Na wa hivyo yani ni bora wale wa kukurupuka, yani unamfanyia kosa moja anaondoka.
Anaondoka.
Huyo ni vizuri, unaweza ukambembeleza akarudi.
Akarudi, lakini makosa mengi.
Lakini wa kukuvumilia ya makosa mengi, akija kutoka natoka na makosa mengi.
Alafu yule yani kibaya zaidi kwamba unakuwa unajua yule hapa alikuwa ni ex wake. Yani yule alikuwa ni ex wake. Alafu tena ameenda kwanza kafuata nini kule? Na kwa nini amemkumbatia?
Labda alikuwa ameenda kununua bidhaa, bora tu angenunua na kurudi.
Alafu si ndio ile ile sasa, yani hata kama anunua basi kwamba yule ni rafiki yangu, kwa basi wangehug tu alafu wakaacha, lakini sasa sio kuanza kujichumu, inakuwa sio ushikaji.
Kweli.
Mwanamke wa watu kule mnampa pressure, si ndio Mtaliano, si mnini, Mfilipino, wanampa stress za bure.
Muitaliano.
Kwa hiyo anajikuta anasema bana, mimi nimekata tamaa, wewe umekuwa too much mazoea. Yani sasa hata kama tunalaga wote, lakini kule umefuata nini Sabasaba. Kwa hiyo naomba tu niache mimi niendelee na maisha yangu, ndio Harmonize atatembea kwa magoti mpaka Italy.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.